Ndiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Gospel Land. Of course nashukuru sana kwa ajili ya kusubscribe na kucomment katika channel yetu. Asante kwa ajili ya kututia moyo kwa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Okay, leo nataka tuzungumze pia kitu kingine kimoja. Hiki kinalihusu taifa moja la Israeli ambalo Mungu alilichagua. Tukianza kusoma kwa summary ndogo tu taifa la Israeli iko toka, tunaweza tukasummarize kwa namna hii. Mwanzo kabisa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alipoziumba mbingu na nchi, akaviumba vitu vyote, akamuumba mtu, akamuumba Adam na Hawa. Baada ya kuwaumba hao watu wawili, Mungu akakusudia kwamba dunia yote ijawe na utukufu wake kwa kujaza watu. Mungu akawabariki Adam na Hawa, akawabariki akawaambia wakaijaze nchi na kuitiisha. Hilo likawa. Adam na Hawa wakawa wanaishi katika hali nzuri ambayo Mungu aliwaumbia, hali ya amani, hali ya utajiri, hali ya kutokupata tabu yoyote, hali ya kutokuwa na maumivu na magonjwa na namna yoyote, kipindi cha usafi wa dunia. Baadaye likaja anguko, shetani akaingilia. Mungu ameumba miti ya bustani mingi, shetani akachagua mti mmoja katika bustani ya Eden. Katika ule mti kukawamo na mauti. Hawa yuko katika kuzunguka katika miti ya bustani ambayo Mungu aliwapa waitunze. Nyoka akatoka akaanza kuzungumza na Hawa. Katika mazungumzo yao, nyoka akamdanganya Hawa kwamba kila ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya hatakufa. Hawa naye akadanganyika, akaingia katika mtego, akala, akampa na mume wake wakala. Kuiweka stori iwe fupi, wote wakaingia katika hali ya kukosa, wakajulikana kwamba wako uchi, wakajitambua kwamba wako uchi, wakajificha. Mungu akaja, kwa maana Mungu alikuwa na utaratibu wa kuwatembelea kila alasiri. Akaja hiyo alasiri akakuta hawapo mahali pale alipowaweka, akamuita Adamu, uko wapi? Adamu akasema nipo huku nimejificha kwa maana mimi ni uchi. Adamu alijitambua kwamba yuko uchi kwa sababu Adamu alikuwa na akili nyingi. Baada ya hapo Mungu akamuuliza Adamu kwamba umekula ule mti ambao mimi nilikwambia usiule? Adamu akamsingizia mwanamke akasema ni huyo mwanamke uliyenipa. Naye mwanamke akasema ni nyoka. Mungu akatoa laana pale pale juu ya nyoka na juu ya ardhi na juu ya kila kitu, vikalaaniwa vitu vyote kwa ajili ya mwanadamu. Kukaja kuzaliwa kwa uchungu, magonjwa akaingia, mauti ikaingia na vitu vingi vibaya vikatokea pale. Uzao wa Adamu ukaendelea. Adamu akamzaa Kaini mzaliwa wake wa kwanza, akaja akamzaa na Habili. Kaini na Habili wakaenda wakatoa sadaka. Habili akamuua ndugu yake, na Kaini akamuua ndugu yake Habili kutokana na wivu. Baada ya sadaka ya Habili kukubaliwa, sadaka ya Kaini kukataliwa, kwa sababu Kaini hakutoa kwa uelekevu wa moyo ambao Mungu alitaka atoe. Alitoa vitu dhaifu, mwenzake Habili alitoa vitu vizuri. Kaini akatoa vitu dhaifu mbele za Mungu. Mungu akaikataa sadaka ya Kaini, akatakabali sadaka ya Habili. Habili na Kaini kwa kuona wivu akaamua muue ndugu yake. Na ndivyo ilivyo hata saizi, ukiona wachawi wengi wanaua kwa sababu ya wivu. Wivu ni silaha moja kubwa ya shetani ya kutesea watu. Mtu mmoja hataki afanikiwe mwenzie, au watu fulani hawataki wafanikiwe wenzao, au jamii ya watu fulani wametengeneza kikundi chao hawataki wafanikiwe. Na wengi sana, wengine wapo makanisani, wapo wakizuia mafanikio ya kanisa. Ni asili ya uchawi, ni asili ya shetani. Shetani anatumia silaha ya wivu na hila kutesa watu wengine.
Lakini ukiwa na Yesu yote yanawezekana ya kumpinga ibilisi, ya kupinga kazi za shetani. Okay. Baada ya Habili kufa, Mungu akaweka uzao mwingine kwa Adam na Hawa, wakamzaa Seti. Seti alipozaliwa ndipo watu wakaanza kulitia jina la Bwana tena, maana uzao wa Kaini ulikuwa umeharibika tayari. Kwa Seti akaja akazaa kadhaa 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 kwa listi ile. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale unaweza kuona, tunakuja kuona kutoka kwenye uzao wa Seti akaja kutokea nani? Nuhu. Akakuja Nuhu. Nuhu akaja akazaa watoto watatu baada ya dunia kugharikishwa kipindi kile. Mungu aliona maovu yamejaa duniani, akaja akaigarikisha dunia yote. Wakaokoka watu wachache tu, watu wa familia ya Nuhu, ambapo katika Nuhu waliookoka alikuwepo ni Nuhu na mke wake na watoto wake watatu wengine, Shem na Ham na Yafesi na wake zao, wakaokoka katika ile gharika. Baadaye uzao wa Nuhu ndo ukaanza kujaza dunia sasa, ukaanza kuijaza dunia. Nilishazungumza kwamba Shem alizaa Mashariki ya Kati ambako ndo alikotoka Ibrahim. Ham alikuja akazaa watu wa Afrika huko, watu wa Afrika, okay. Yafethi Ulaya. Umeona? Ikawa ndo hivyo uzao. Kwa hiyo ndo tunakuja kugundua Ibrahim ametoka kwa nani? Kwa Shem. Kwa baada ya katika uzao wa Shem akaja kuzaliwa Tela. Tela ambaye ni baba yake na Abraham. Abraham alipozaliwa, Mungu akamwita Abraham, akamtoa katika nchi yake kutoka kwa baba yake Uru wa Kaldayo, Iraq ya sasa. Akatoka, Mungu akamwambia aende mpaka nchi atakayomuonyesha, ambako Mungu alimpeleka nchi ya Kanaani, ambako sasa ni Israeli ya sasa. Akampeleka huko, akamwambia kwamba katika ardhi hii mimi nitakubariki na uzao wako utakuwa mkubwa, utaitiisha dunia yote. Mungu akambariki Ibrahim, na Ibrahim akamzaa Isaka. Isaka akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Esau na Yakobo, mzaliwa wa kwanza wa Isaka alikuwa ni Esau, lakini Esau aliuza uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo kwa chakula tu. Baadaye Yakobo akachukua baraka za kaka yake. Yakobo akazaa wale mathaili 12 au wale watoto 12 ambao baadaye au watoto walikuja kuliunda sasa taifa la Israeli. Au watoto ndio ambao walimuuza Yusufu katika nchi ya Misri, akaenda kule akawa mtumwa. Baada ya kutumikia kifungo kwa muda mrefu na kuwa mtumwa kwa muda mrefu, baadaye akaja kuwa waziri mkuu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake Yusufu. Baada ya kuwa waziri mkuu, Mungu akaipiga dunia yote kwa njaa. Na kule Yusufu alishakuwa waziri mkuu na alitabiri habari za njaa ambayo itatokea katika nchi ya Misri. Kwa Misri ilijiandaa katika maghala yake kuweka chakula cha kutosha ili itakapokuja njaa wao wasidhurike. Na ni kweli hawakudhurika, walikuwa na chakula cha kutosha na cha kuuza kwa mataifa mengine. Baadaye tunamuona tena Yakobo anaingia katika baa la njaa katika kipindi hicho cha njaa iliyotokea, ndipo anapata taarifa kwamba Misri kuna chakula. Na hapo nyuma, kumbuka, Yakobo alishaambiwa kwamba mtoto wake Yusufu amekufa. Wale ndugu zake walifanya hila, wakamuuza, wakachinja mwanakondoo, wakamdanganya baba wao kwamba Yusufu ameliwa na mnyama mkali, amelaluiwa. Lakini baadaye, baada ya njaa, ndipo wanapata taarifa kwamba kuna chakula Misri. Kwenda Misri, wanaenda kununua chakula mara ya kwanza, mara ya pili. Baadaye ikabidi Yusufu ajitambulishe kwa ndugu zao kwamba mimi ndi mimi ambaye mliniuza, Mungu huko amekuja amenibariki, nimekuwa juu sana.
Okay, ikabidi sasa ndugu zake baada ya kumtambua Yusufu wakawa na uoga kwamba Yusufu anaweza akawaua, lakini Yusufu hakutaka kuwaua kwa sababu alisema ya kwamba ni Mungu aliyenileta huku, si kwamba ni nyinyi mlifanya, ni Mungu aliyenileta huku ili niwe wokovu kwa watu wote hawa wa mataifa yote pamoja na ninyi na mataifa yote ya dunia. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu akawaambia ndugu zake wakamchukue baba hao katika nchi ya Kanaani ili waje Misri, kwa maana njaa ilikuwa bado inaendelea, muda wake ulikuwa bado ni miaka 7. Hivyo wakaenda wakamchukua baba hao. Baba hao akatambua kwamba Yusufu yuko hai. Wakamchukua wakampeleka mpaka nchi ya Misri. Baba hao akawa dhahiri mbele ya macho ya Farao, ambaye Farao alikuwa ni mfalme wa Misri ambaye amempa Yusufu nafasi ya uwaziri mkuu na alimuozesha hata mke. Okay? Baada ya hapo baba hao Yakobo, babake Yusufu, ambaye alikuwa ni mfugaji, alishuka kutoka Kanaani kwenda Misri na watoto wake. Biblia inazungumza kwa habari ya nafsi 70 pamoja na wale 12 na wengine 70, maana watoto wa kike wengine hawakuhesabiwa. Kwa nafsi 70 zilienda katika nchi ya Misri, wakapewa sehemu ya Gosheni katika nchi ya Misri, wakawa wanaishi huko kwa sababu wao walikuwa wafugaji. Kwa wakaenda sehemu ambao wakachaguliwa sehemu ambayo inaruhusu hali ya ufugaji na ukulima, sehemu ya Gosheni, wakawa wanakaa huko. Na Farao akamwambia Yusufu ya kwamba mweke babako, chochote utakacho wewe kitende, kwa maana Yusufu alikuwa waziri mkuu. Basi wana wa Israeli wakakaa katika nchi ya Misri, katika eneo la Gosheni, wakakaa huko miaka mingi mpaka wakazaliana, wakafika zaidi ya milioni 6. Baadaye akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Baada ya Yusufu kufa, akaanza kuwatesa wana wa Israeli, wakaingia katika mateso makubwa. Na hapa sasa ndipo tunakuja kwenye historia yetu. Sasa hapa tunarudi kwenye kitu chetu ambacho tunataka tukizungumze leo kwa habari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Naanza kusoma katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9 kwanza. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, na tena nimeona mateso yao ambayo Wamisri wanawatesa. Aya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Mlima ambao alikuwa amesimama kipindi hicho na huyu Musa ulikuwa ni mlima Sinai, ambako alikuwa anachunga kondoo za kuhani wa Midiani, alikuwa anaitwa Yethro, ambako alikimbilia Yusufu na Misri na Musa. Musa alikuwa ni mtoto wa mmoja wa Mlawi mmoja katika nchi ya Misri. Kipindi hicho Farao amepiga marufuku kuzaa watoto wote wa kiume wa Misri baada ya kuona Misri inazaliana, watoto wa kiume wote wa Israeli baada ya kuona Israeli inazaliana kwa kasi, wanazidi kuijaza ile nchi. Yule Farao akaona kwamba hao wana wa Israeli wakiendelea kuzaliwa kwa spidi hii, inawezekana siku moja wakaja maadui zetu wakaungana nao wakatupiga wakatunyang'anya nchi yetu, kwa maana walikuwa wanazaliwa watu wenye nguvu. Hivyo akapiga marufuku watoto wote wa kiume watakaozaliwa kuishi. Akasema yoyote atakayezaliwa mtoto wa kiume lazima achinjwe. Lakini katika kipindi hicho hicho ndicho kipindi ambacho Musa alikuwa anazaliwa katika familia moja ya Mlawi mmoja kati ya wana wa Israeli. Na baada ya kumficha Musa, baada ya kuzaliwa alifichwa ndani siku 3. Baada ya kushindwa kumficha sasa, ikabidi wamtengenezee kisafina wakamtupa katika mto Naili. Mto Naili ni mkubwa mno. Wakamtengenezea kisafina wakamtupa ili aende na maji huko mbele.
Sijui Mungu atamuokoa kwa namna yake. Ndivyo ilivyo. Basi wakati Musa anatembea katika mto Naili kwenye kisafina, kulikuwa na binti Farao ambaye alikuwa anaomba, lakini huyu binti Farao kihistoria wanasema kwamba alikuwa ni tasa, hazai. Sasa baada ya kumuona mtoto yuko kwenye kisafina alifurahi, na walikuwa wanaamini kwamba katika mto Naili walikuwa wanaenda kuomba miungu yao, kwa sababu katika mito Naili Misri kulikuwa na miungu yao. Nitakuelekeza hapo, utaiona miungu ambayo ninaizungumza leo, na ndio kitu cha muhimu ambacho nataka tukizungumze leo, habari ya viti vya enzi na miungu ambayo inatawala nyuma na kutesa watu na kuwaweka watu katika kongwa la utumwa. Misri ilikuwa na viti vya enzi vya miungu, viti vya enzi vya miungu 10. Walikuwa na miungu 10 katika nchi yao ambao walikuwa wanaitegemea, ambao walikuwa wanaiomba. Mmoja wapo ya miungu ilikuwa inatawala mto Naili, ambako ndo kulikuwa hata na Mungu, walikuwa wanaamini hata Mungu wa uzazi na kifo pale. Kwa walivyomuona mtoto yule yuko kwenye kisafina Musa, binti Farao akajua kwamba yule ni mmoja kati ya watoto wa Wamisri, mmoja kati ya watoto ni mmoja kati ya watoto wa Waisraeli. Akamchukua yule mtoto, akasema huyu mtoto atakuwa wa kwangu. Ndipo Musa akakulia katika jumba la kifalme, akafundishwa elimu yote ya kifalme, akawa jemedali mzuri, akawa mmoja kati ya wana wa Farao. Baadaye Mungu akawa anamtokea Musa akimwambia kwamba wewe ndio utakayewaokoa ndugu zako. Okay, Musa, kuweka story iwe fupi, Musa baada ya kuwa na shuhuda hizo nyingi za kwamba Mungu anamwambia kwamba utawaokoa ndugu zako, ikabidi hao anawatembelea ndugu zake wana wa Israeli katika kambi kule wanakokaa katika mji wa Gosheni. Siku moja akakutana na ndugu yake anapigana na Misri mmoja. Musa baada ya kuona ndugu yake anapigwa, akampiga yule Misri akamfukia kwenye mchanga. Siku ya pili tena anaenda kuwatembelea ndugu zake, akakuta ndugu zake wote Waebrania kwa Waebrania wanapigana. Musa ikabidi aamue, lakini Mwebrania yule akamfichua, akamwambia wewe nani amekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Au unataka uniue kama Misri yule ulivyomuua ukamfukia kwenye mchanga? Na Wamisri walikuwepo pale. Hivyo habari zikamfikia Farao. Musa akakimbia katika nchi ya Misri, kwa maana ilikuwa ni kifo, adhabu ya kifo inamfuata, kwa sababu alikuwa Farao angegundua kwamba yeye anaua ndugu zake, naye alitakiwa auawe. Akakimbia huko Misri, akakimbilia katika nchi ya Midian huko ambako akawa anakaa, akapata nafasi kwa kuhani mmoja wa Midian baada ya kuwasaidia binti zake kunywesha kondoo, akapata nafasi huko kwa huyo Midian. Huyo Midian akamwomba awe anakaa naye ili amsaidie kwa ajili ya kuwalea wale kondoo, na akamuoza binti yake. Okay? Nadhani hiyo ni story fupi. Ndipo sasa Mungu, sasa Musa wakati anachunga kondoo na mbuzi katika mlima Sinai, Mungu anamtokea, anamwambia sasa, wakati ule uliotaka kuwaokoa ndugu zako ulikuwa sio sahihi. Sasa huu ndo wakati, anamwambia uende ukawaokoe. Ndipo hapo tunaona katika mstari wa 9 anasema, basi tazama kilio cha wana Israeli kimenifikia, tena nimeona mateso yao ambao Wamisri wanawatesa. Haya basi nakutuma sasa kwa Farao uende muda huu. Akasema muda huu sasa saizi nakutuma uende. Kipindi kile ulijitanguliza wewe ili wapate kuwatoa watu wangu. Musa kwa sababu alikuwa muoga sana, kwa sababu alikimbia kule, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani na hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Nakumbuka kipindi hiki Farao ambaye alikuwa anatawala ni Farao ambaye walikuwa wamekuwa naye Musa katika jumba lile. Ni mtoto wa Farao ambaye walikuwa wamekuwa pamoja. Wamekuwa pamoja, ndivyo inavyosema historia kwamba Musa wakati analelewa mule kulikuwa na mtoto wa Farao aliyekuwa anaishi, alikuwa anatawala kipindi kile. Sasa mtoto wake yule Farao alishakufa, mtoto wake ndo akawa anatawala. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kupambana na rafiki yake ambaye walikuwa wanashinda naye pamoja. Watu wanasema kwamba historia inasema kwamba ni mjomba wake, kwamba ilikuwa ni yule Musa alilelewa na mtoto wa Farao. Kwa ni mtu na kama binamu yake, sijui sijajua, lakini Wewe elewa kwamba na ndugu walikuwa wanaenda kupambana na mtu ambaye wamekuwa pamoja. Okay, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamwambia Musa, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokwisha kuwatoa watu hawa katika Misri, utamwabudu Mungu katika mlima huu, mlima wa Sinai ambao alikuwa amemtokea Mungu hapo ambapo kulikuwa kuna kichaka ambacho kinawaka lakini hakiteketei. Nadhani hiyo umeiona hapo ndipo nilipokuwa napataka. Okay? Mungu anatoa maelekezo, baadaye nataka nisome mstari wa 20 wa 19 hapa anasema, nami najua kuwa huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende zenu. Mungu akamwambia Musa, ndiyo najua kwamba huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende zenu hata kwa mkono wa nguvu. Okay? Huko mbele huko juu nilikokuruka, Mungu nadhani alikuwa anaongea sana na Musa. Musa alikuwa anabisha kama anaogopa. Mungu akamuonyesha ishara nyingi, akamwambia aweke mkono kifuani, ukatoka na ukoma, akarudisha, ukatoka mzima. Akamwambia atupe fimbo chini, ikabadilika nyoka, alipookota ikawa fimbo mkononi. Akampa ishara mpaka akampa mtu ambaye ataenda naye ili kumsaidia, kwa maana alilalamika kwamba yeye hawezi kuongea kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi. Na Biblia inasema kwamba Musa alikuwa ni mtu mpole kupita mwanadamu yeyote duniani. Kwa sababu gani? Upole ulikuja kutokana na kuchunga kondoo wasumbufu wa yule Yethro mkwewe. Mungu alimtuni katika hali ya unyenyekevu. Sema, nami nitanyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Umeona? Mungu anamwambia, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende zenu. Hii ishike sana, tutaizungumza mbele vizuri, nitaizungumza mbele vizuri. Utaelewa nikiwa nazungumzia mbele. Kwa hiyo ishike sana hii Kutoka 19 3:19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende zenu hata kwa mkono wa nguvu, nami nitanyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao fadhili mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Lakini kila mwanamke ataomba, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani yake na kwa huyo akaaye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. 22 3:22. Hii na yenyewe ya muhimu sana, utaielewa huko mbele. Okay, tunaendelea. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya ni kuipiga miungu yote ya Misri. Nchi ya Misri ilikuwa na miungu 10, na Mungu aliipiga Misri kwa mapigo 10. Sasa mimi nilichokuwa nataka tukizungumze leo cha muhimu kizuri sana ni habari za miungu 10 ya Wamisri iliyopigwa. Ulinganishe na miungu ambayo iko kwenye koo wenu au kwenye familia zenu au kwenye yani formula au mfumo ambao waliokuwa nao Misri, ndivyo mataifa mengine pia walikuwa nayo formula hiyo hiyo. Na miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa ilikuwa inabadilishwa tu majina, lakini ni miungu ile ile, kwa sababu shetani ni yule yule. Okay? Tunaangalia kwa Misri wao miungu yao ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni ipi? Okay? Kabla wana wa Israeli hawajatoka katika nchi ya Misri, Mungu ilibidi apambane na miungu. Unajua kipindi ambacho Mungu alikuwa anamwambia Musa kwamba nenda kwa Farao kafanye ishara hii, nenda kwa Farao kafanye kitu hiki, sio kwamba alikuwa anafanya maigizo.
Mungu alikuwa anampiga Mungu mmoja mmoja, maana Biblia inasema neno la Mungu ni kama nyundo livunjayo mawe vipande vipande. Linavunjaje? Nyundo yoyote inapopiga jiwe linalanda, inapiga jiwe, inapiga jiwe, inapiga jiwe, baadaye linachubuka, linachubuka, linabanduka, linabanduka na kuisha. Kwa Mungu alikuwa anapiga Mungu mmoja mmoja, ambao katika miungu hiyo yote 10 ni miungu ambayo ilishikilia wana wa Israeli wasitoke katika nchi ile ya Misri. Ni miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa katika Misri, lakini ilishikilia taifa la Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Ndivyo ilivyo, watu wengi wameshirikiliwa na miungu ya ukoo, miungu ya familia, wasitoke kiuchumi, wasitoke. Yaani kuna vitu ambavyo vimeshikiliwa vinawamiliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaipiga ile miungu. Ni lazima ipigwe. Ipigwe kwa nini? Inapigwa kwa neno la Mungu. Inapigwa kwa neno la nani? La Mungu. Sasa huwezi ukakipiga kitu ambacho hukijui. Lazima ujue nguvu iliyo nyuma ya ukoo wenu. Kuna watu kuolewa ni nguvu, ni ngumu. Kuna watu kuoa ni ngumu. Kuna watu kupata hela ni ngumu. Kuna watu kujenga ni ngumu. Kuna watu kufa haraka haraka kabla ya wakati. Kuna watu wana magonjwa ya aina fulani. Yaani kuna kila ukoo una tabia zake. Zile tabia hazijaja hivi hivi. Mungu hakumuumba mtu na tabia fulani. Mungu hakuumba mtu na tabia fulani za kuua. Mungu alimuumba mtu mkamilifu ili aishi kwa raha. Vitu vyote vilivyo nyuma au nguvu iliyo nyuma ya uuaji, ya magonjwa, ya kuzuia baraka, ya kushusha chini, ya umasikini, ni nguvu ya miungu ambayo ukoo ulikuwa unaabudu, familia zilikuwa zinaabudu, nchi zilikuwa zinaabudu, taifa lilikuwa linaabudu, jamii ilikuwa inaabudu. Ile nguvu ile ndio inayoshikilia watu. Sasa hiyo nguvu katika nchi ya Misri ndio tutaiorodhesha hapo, tutaiona. Lakini katika kila jamii ipo hiyo nguvu. Na hiyo nguvu ndio inayosababisha maendeleo kuwa magumu kwa mtu mmoja mmoja, kwa nchi, kwa taifa, kwa kitongoji, kwa mtaa. Kwa sababu ile nguvu ina maagano. Na maagano yaliyowekwa pale ni lazima yapigwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Lazima yapigwe. Na yapigwi vivi, kitu chochote ili kibomoke lazima ukitamke. Lazima ukijue na ukitamke. Uwe unakitamka kwa Mungu, unakitamka. Tunapookoka, tunaokoka, Mungu anatufungua. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwepo lazima tuwe tunavitamka kwa ajili ya kumiliki baraka zetu. Vitu ambavyo vilikuwa vinazuia, vilijijenga kama kingo. Kuna vitu vinaitwa uganga, kuna vitu vinaitwa mizimu. Mizimu inamtawala mtu kihalali, tofauti na mapepo na majini. Mizimu inamtawala mtu kihalali kwa sababu inakuwa inamiliki, ina umiliki fulani wa kiukoo, kimaagano. Ili kuvunja vile viti vya enzi vya mizimu katika ukoo wenu, ni lazima uwe unatamka kwa nguvu na kumaanisha neno la Mungu. Uwe unalitamka neno la Mungu kama vile Mungu alivyokusudia ulitamke. Unatamka neno la Mungu, si nisemaje? Unatamka neno la Mungu kama silaha. Sio unatamka neno la Mungu kama unavyosoma gazeti. Unatamka neno la Mungu kama silaha. Unalitamkeje neno la Mungu kama silaha? Neno la Mungu lazima uliweke moyoni. Ukiliweka moyoni, ulitamke kama vile Mungu anavyosema. Kwa imani ya Mungu, yoyote ambayo aminini kwamba mnayapokea, nayo yanakuwa yenu. Yaani kama vile Mungu anavyoamini neno lake linafanya kazi, vile vile na wewe uamini ya kwamba kile unachokitamka Mungu yupo kazini kukitenda. Kama vile Mungu anavyoamini kwamba lile neno lake ambalo amelituma halitamrudia bure, vile vile unapotamka na wewe uamini kwamba lile neno ambalo unalitamka ni la amelisema, aliyelisema ni Mungu mkubwa na ni lazima litimie au limekwisha kutimia. Ukitamka neno la Mungu kwa mfumo huo, kuna kitu tunaita logos na rema. Ukitamka neno kama logos, Halitaleta majibu. Ila ukitamka neno kama rema, kwa maana ya kwamba ukichukua lile neno la Mungu ukachanganya na imani yako bila mashaka. Imani ni nini? Imani ni kusema kwa uhakika ya kwamba huyo Mungu unayemwamini anafanya, na kile alichokisema yeye sio mwongo wala huna mashaka. Ndio maana ya imani. Okay? Ni kumwamini Mungu 100% bila mashaka kwamba kile alichokisema ni sahihi, na kuitamkia ile nguvu iliyo nyuma ya teso lako ya kwamba haina nguvu kupita maneno ya Mungu. Sasa nadhani hapo tutakuwa tumenielewa ndugu yangu. Lakini ngoja sasa tuende sasa kwenye kuichambua hii miungu. Mungu wa kwanza katika nchi ya Misri aliyepigwa, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa katika nchi ya Misri, ni Mungu Osiris. Huyu Mungu Osiris alikuwa na kiti cha enzi ambacho alikuwa anaketi. Huyu Mungu alikuwa anatawala maji. Alikuwa anatawala maji ya mto Naili, na wenyewe walimwamini kwamba ni Mungu wa ufufuo na uzima. Yaani yeye kule walimwamini kama ni Mungu wa ufufuo na uzima. Yeye alikuwa anatawala maji ya mto Naili. Kama nilivyokuambia, Misri kulikuwa kuna miungu ambayo ilikuwa inatawala maji ya mto Naili, ndio hiyo Mungu alikuwa anaitwa Osiris, ambao hata binti Farao alikuwa anaenda kufanya ibada katika mto akiamini ya kwamba Mungu huyo anayemwabudu anaweza pia hata akampatia mtoto. Hii unaweza ukaikuta katika kitabu cha Kutoka 7 kuanzia mstari wa 14 na wa 20, wa 14 hadi wa 20. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia Kutoka 7 mstari wa 14 hadi wa 20 utaona habari za huyu Mungu baada ya mto Naili kupigwa kwa damu, ukapigwa maji yote yakawa damu. Alikuwa anapigwa huyu Mungu ambaye anaitwa Osiris, ambaye walimtumaini wa Misri. Yaani unajua ili utoke katika tabu yoyote ni lazima ile miungu iliyokuwa inakumiliki ipigwe. Na ili Israeli watoke katika tabu ya Wamisri, ilibidi miungu ya Wamisri ambayo ilikuwa inawashikilia, ili Waisraeli watoke katika utumwa, ilibidi miungu ya Wamisri ambayo ilikuwa inawashikilia ipigwe. Mungu alianza kumpiga huyu Mungu ambaye alikuwa anatawala maji ya mto Naili, ambaye alikuwa anaitwa Osiris. Alipigwa huyu Mungu, maji yakageuka damu yote. Haya. Mungu wa pili ambaye alikuja alipigwa, alikuwa anaitwa Mungu Ekti. Huyu Mungu alikuwa ni Mungu anaitwa Mungu Ekti. Hata ukigugo hii miungu utaiona wa Misri hadi saizi nadhani ipo. Hii miungu utaiona, ukigugo utaiona. Mungu huyu wa pili alikuwa anaitwa Mungu Ekti. Huyu Mungu alikuwa ni Mungu wa fedha na utajiri. Wamisri walikuwa wanamwabudu kwa ajili ya kupata fedha na utajiri. Huyu Mungu hata ukienda China unaweza ukamkuta huyu Mungu Ekti. Wanasema China ukienda kule, watu ambao wameenda nadhani wanasema kila duka la Mchina unaweza ukakuta wameliweka lichura mezani. Huyo ndio Mungu Ekti. Huyu Mungu Ekti ni Mungu ambaye alikuwa anatawala masuala ya fedha. Unajua mtu unaweza ukawa unafanya biashara, lakini wenzio wajanja. Wenzio wengine wameenda kuchukua ndumba huko, wanaenda kuchukua ndumba na uganga, wanafanya biashara kwa kutumia hizo. Lakini miungu yote hii ambao wanaifanya, hii miungu ya fedha ni kwa Misri alikuwa anaitwa Mungu Ekti. Na hata huku ni pepo hizo hizo zinazotumika, lakini ndio hizo ninazokuambia ambazo zinatawala. Ndio maana Mkristo unatakiwa uwe na nguvu ya maombi unapoenda kufanya biashara, kwa sababu wenzio wanaenda na vitu vyao. Kuna vitu ambavyo wanaenda navyo. Yeye huyu mtu ambaye au Misri aliyekuwa anamwabudu huyu Mungu Ekti, huyu mtu ambaye anamwabudu Mungu Ekti, iwe jua iwe mvua, anafanya biashara. Yeye pesa zinakuja tu. Sasa wewe ukienda kizembezembe, lazima utakosa kupata mahitaji yako. Nadhani huyu Mungu Ekti Unaweza ukamwona kitabu cha nenda kasome huyu Mungu Ekti anapigwa katika Kutoka 8 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa tunaweza kusoma, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuambia, niombeni kwa Bwana muondoe vyura hawa wangu, mimi nita. Okay, anasema ndipo Farao akamuita Musa na Haruni na kuambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa ruhusa mwende zao. Nitawapa ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Musa akamwambia Farao, haya jitukuze na okay. Hapa tunaona pigo la vyura. Ndio alikuwa anapigwa Mungu Ekti huyu. Na baada ya kupigwa huyu Mungu Ekti, wakati wa mwisho, Mungu wa mwisho alipopigwa, huko tunakoenda mbele, alipopigwa yule Mungu wa mwisho kabisa, tunaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka, waliwateka nyara wa Misri, waliondoka na dhahabu, waliondoka na fedha, waliondoka na vitu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mungu alishapigwa. Ndio maana nilipokuwa nasoma mwanzo nikasema uangalie, ushike sana ule mstari ambao nilikuwa nausoma, ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka, walitoka na vitu vingi, waliochukua vitu kutoka kwa Wamisri, waliwateka nyara wa Misri. Kwa huyu Mungu alipigwa ili atapike pesa. Ukisoma kitabu cha Ayubu 20:15 anasema meza mali atazitapika. Walitapika mali za Waisraeli zote na utumishi ambao waliwatumikisha kwa kupigwa huyu Mungu Ekti. Nimesema ukienda China utamkuta ni kama chura wanaweka mezani. Huko Mchina atafanya biashara mchana na usiku. Wewe ambaye nguvu yako ya maombi ni ndogo, unasubiria nini? Unakuta kila siku unarudi wewe huna hela, lakini wenzio wanauza. Na Biblia imesema katika Mithali, katika Zaburi 8, Zaburi 2 mstari wa 8, ya kwamba Mungu anakuambia umuombe atakupa mataifa kwa miliki yako. Muombe Mungu, Mungu atakupa mataifa kwa urithi wako. Biblia imesema katika Zaburi 2:8, lakini pia ukisoma Isaya 6, Isaya 60 mstari wa 11 pia unazungumza kwa habari uache malango yako wazi ili mataifa wakuletee mali. Kwa utajiri kwa Mkristo ni halali yetu, ni kumuomba Mungu kwa nguvu. Hii miungu ina viti vya enzi. Vile viti vya enzi ndivyo vinavyosababisha mtu uwe chini. Kuna viti vya enzi vya uganga, viti vya enzi vya mizimu, viti vya enzi vya uchawi. Vile ndivyo vinavyosababisha mtu wa Mungu uishi chini ya kiwango. Kila ukoo ulikuwa na viti vya enzi vya kwake. Na hivyo ndivyo vinavyofunga uzazi, vinafunga. Kwa unamuomba Mungu, unatulia, unanena kwa lugha, unazungumza na Mungu, unavunja maagano yote ya ukoo wenu ambayo yalikuwepo, miungu ambayo ilikuwepo. Wengine unakuta kwenye ukoo wao kulikuwa na mishale, wengine mikuki. Watu wanafikiri mikuki ilikuwa kawaida, ile ni miungu. Tutaona huku kuna miungu ya ulinzi ndio ilikuwa inabeba mikuki, miungu ya nini, ya vita ipo hadi Misri ilikuwepo. Okay. Mungu mwingine ambaye alipigwa katika nchi ya Misri alikuwa anaitwa Mungu Segment. Huyu Mungu Segment utamuona katika kitabu cha Kutoka 8 kuanzia 20 mpaka 32. Huyu ni mungu wa wadudu wote wa Misri. Ina maana wafugaji wote wa nyuki walikuwa wanaenda kumuomba mungu huyu ili wafanikiwe, nyuki wao wastawi na mafanikio, yani ili wapate wafanye biashara ya asali kwa ukubwa. Nyuki wakiwa wengi, wao wanafanya biashara kwa ukubwa, wanapata pesa nyingi. Kwa walikuwa wanaenda kumuomba huyu mungu Segment ambaye alikuwa anatawala wadudu wote wa Misri na mafanikio yao na utajirisho wao. Okay. Mungu mwingine aliyepigwa alikuwa anaitwa Mungu Apis. Huyu Mungu Apis alikuwa ni mungu wa madume ya ng'ombe ya Misri. Kwa wafugaji wote ambao walikuwa wanafuga ng'ombe walikuwa wanaenda kwa Mungu Apis wakimuomba awafanikishe ng'ombe wao wastawi, wakue, wawe na ng'ombe nyingi, wazaliane. Huyu Mungu unaweza kumuona katika kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Okay, Mungu Segment unaweza ukamuona katika kitabu cha Kutoka 8 20 hadi 32 nadhani nimeshazungumza. Huyu mungu Apsi unamwona katika kitabu cha Kutoka 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Okay, kuna mungu mwingine ambaye alipigwa, ambaye alikuwa anaitwa mungu Typhon. Alikuwa anaitwa mungu Typhon. Huyu ni mungu ambaye alikuwa kama nyoka. Hata ukiona kwenye nembo ya Misri saizi unaweza ukalikuta likichwa la mtu, mwanadamu ana kichwa cha simba, alafu kuna alama ya nyoka, kuna nembo ya nyoka, wakimaanisha kwamba mfalme awe na nguvu kama simba na akili kama simba, lakini ile nyoka inamaanisha ulinzi. Inamaanisha nini? Ulinzi. Ndivyo wanavyomaanisha wao. Kwa hiyo ile ni miungu ambayo walikuwa wanaiabudu. Huyu mungu nyoka wenyewe walikuwa wanamwabudu kama ni mungu wa ulinzi. Ni mungu wa ulinzi wa nchi yao na mipaka yao na kila kitu chao. Ni wenyewe walikuwa wanamwabudu kama mungu wa ulinzi huyu nyoka. Na ndio maana Musa alipokuwa ameenda pale, unajua Mungu wa ajabu sana. Mungu alijua kabisa kwamba Misri wanamtegemea mungu nyoka kwa ajili ya ulinzi, na katika nchi yoyote. Ndio maana nchi zinaandaa majeshi, zinaandaa jeshi ambalo ngangari. Na ukiangalia dunia yote hii, taifa lenye nguvu, taifa ambalo linatawala dunia ni taifa lenye jeshi kubwa afu lenye nguvu. Umeona? Na yeye Mungu alijua kabisa kwamba katika Misri wanayemtegemea sana ni Mungu ambaye ni mungu nyoka kwa ajili ya ulinzi. Kwa sababu ulinzi ni kila kitu. Falme wowote ili usimame lazima uwe na ulinzi imara. Kwa Mungu alipokuwa anamtuma Musa kwa Farao, aliandaa pigo la nyoka. Alikuwa na uwezo kuandaa, alikuwa na uwezo kumpa kitu chochote Musa zaidi ya fimbo yake kubadilisha kwa nyoka, angempa kitu chochote kingine. Lakini Mungu kwa nini alitumia nyoka? Alijua kwamba Wamisri wenyewe tumaini lao kubwa ni nini? Ni nyoka. Na ndio maana alimwambia Musa tupa fimbo chini, ikabadilika kuwa nyoka. Lakini pia alipoenda kwa Farao Musa, alipokuwa anamwambia Mungu wa Ebrania, Mungu wa Israeli ameniambia kwamba Farao leo waachie watu wangu waende wakanitumikie. Farao akasema, Mungu mimi Bwana ni nani hata nimsikilize? Mimi Bwana simjui, na ishara gani ambayo utanionyesha kwamba nijue kwamba huyo Bwana ni nani? Ndipo Musa akasema sawa, Mungu aliyenituma atafanya ishara. Akatupa fimbo chini, fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Kwa sababu Farao anajua kabisa nyoka wao kwao ni Mungu. Ikabidi awaite wachawi na waganga na walozi, na wenyewe waje wafanye ishara, na wenyewe wakaja wakatupa fimbo zao zikabadilika kuwa nyoka. Akaona kama amewini sasa, akasema kwamba huyo Mungu wako hana ishara yoyote. Mbona wapo nyoka zetu hao walinzi hao watamtafuna nyoka wako huyo sekunde za kuhesabu, kwa sababu nyoka wa Farao walikuwa wengi kuliko nyoka wa Musa alikuwa mmoja. Kwa hiyo waganga walivyotupa fimbo zao zikawa nyoka zikawa nyingi, Farao akajua kwamba yule nyoka atashambuliwa ndani ya sekunde 2, kwa sababu ndio imani yake kwamba nyoka ni ulinzi. Lakini mwanaume Musa alikuwa na power encounter. Yaani Musa pale Mungu alimpa nguvu kwa yule nyoka wake ambaye alikuwa wa ajabu, akameza nyoka wote wa Misri, afu mwanaume akaokota fimbo yake akasimama. Ile ni power encounter. Yaani pale Musa asingekuwa na yule nyoka, angekuwa ni dhaifu pale, ule muujiza usingetokea. Pale Musa angekuwa, yani hata uwezo wa kuwatoa Israeli katika nchi ya Misri ulikuwa mgumu sana. Lakini kwa yule nyoka kuwameza nyoka wote wa Misri na kutafuna kila kitu, afu na mwanaume akaokota fimbo yake kusimama, kilimtetemesha Farao. Yule mungu Typhon alikuwa amepigwa pale kwa kumezwa katika fimbo ya Musa. Alikuwa amepigwa, ni mungu mwingine ambaye amepigwa ili kuzoofisha ufalme wa Misri. Kumbuka kiti cha enzi cha Misri kinaanza kuzoofika taratibu.
Kitu cha muhimu ambacho nitaka nikwambie mpenzi mtazamaji na msikilizaji ni kwamba Farao sio mtu, Farao ni kiti cha enzi. Na Mungu alikuwa anapambana na kiti kile ambacho amekalia Farao, kwa sababu Farao sio mtu, Farao ni kiti. Kile kiti ambacho amekalia Farao ndicho kilikuwa kimeshikilia watu wana wa Israeli. Na ndio maana ukiangalia katika nchi yoyote, hata Tanzania, kuna mtu mmoja alisema hivi, yani kwa mfano, ni mfano tu, rais akitoka madarakani manake hayupo na kiti. Kwa nchi zingine za kwetu anashtakiwa, anafungwa, lakini huwezi ukamfunga rais akiwa madarakani. Ni lazima atolewe kwenye kiti na anaweza akafungwa. Kuna mtu mmoja aliniuliza akasema kwa nini mtu akiwa rais unakuta analindwa na majeshi, yani anamlindwa kila kitu, na kila kitu akikisema ni amri yake na ni amri ya mwisho, na akisema huyu fungwa anafungwa, huyu fungwa. Lakini hao hao ambao wanamlinda yule rais, siku ametoka madarakani amefanya madudu, hao hao ndo wanakuja kumshika na kumweka ndani na kumpiga wale wale polisi. Nikamwambia hivi, kinacholindwa pale sio rais, kinacholindwa ni kiti. Atakayekaa kwenye kiti na kuamrisha ndiye mwenye nguvu, kwa sababu sio yeye anayeamrisha, bali ni kiti kilicho nyuma yake. Kwa hapa Mungu alichokuwa anapambana nacho sio Farao mtu aliyesimama. Mungu aliyekuwa anapambana na kiti ambacho kina mamlaka ya kuwazuia wana wa Israeli wasitoke katika nchi ya Misri. Kile kiti ndio kilikuwa kina miungu mingi. Tunaenda sasa, Mungu Typhon amepigwa huyo. Mungu Typhon alipigwa, alikuwa ni mungu wa ulinzi. Yeye alikuwa anaonekana kwa nembo ya nyoka. Hadi sasa unaona kwenye alama za Misri unaweza ukakuta nyoka ameviringishwa. Nadhani huyo mungu alipigwa ndio huyo, nadhani utakuwa umeelewa. Huyu utamuona katika kitabu cha, nadhani kitabu gani? Kitabu cha Kutoka pia, ni mstari wa 9 nadhani, kama mstari wa 8. Kutoka 8 utaisoma yote ile, utamuona huyu mungu Typhon. Kutoka mlango wa 8 utaisoma. Tuna mungu aliyepigwa mwingine alikuwa anaitwa Mungu Shu. Mungu Shu huyu unamkuta katika kitabu cha Kutoka 9 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 15. Huyu mungu ndio mungu alikuwa anatawala mawingu na hali ya hewa. Yaani watu kukitokea ukame walikuwa wanaenda kumuomba huyu Mungu Shu. Watu hawajalima mazao, wakulima hajastawi vizuri, walikuwa wanaenda kumuomba Mungu Shu, kwa sababu huyu ni mungu ambaye alikuwa anatawala hali ya hewa ya nchi ya Misri. Nadhani hata kwenye kabila lenu unaweza ukajua wanamwabudu mungu gani. Mungu gani ambaye alikuwa anaabudiwa kwa habari ya mazao na hali ya hewa na kilimo, mvua. Yupo kwa jina lake, unawezekana ukamjua kwa jina lake alilompa, lakini pepo zinazofanya kazi ni zile zile ambazo zilikuwa zinafanya kazi hata kwa nchi ya Misri. Okay, mungu mwingine ambaye alipigwa alikuwa anaitwa Mungu Therapia. Anaitwa Therapia. Therapia. Huu ni mungu wa ulinzi dhidi ya majanga. Yaani huyu mungu alikuwa ni mungu wa ulinzi dhidi ya majanga. Huyu mungu tunaona majanga mengi yaliikumba Misri. Mungu alikuwa anapiga kwa giza, anapiga kwa alivyokuwa anapiga vile, Mungu atakuta ameipiga Misri. Ngoja tusome hii Kutoka 10 kuanzia mstari wa 3, tutaona kitu alichokifanya. Okay, 10 kuanzia mstari wa 3. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, je, unataka hata lini? Je, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie.
Au kwamba wakataa kuwapa hao watu wangu ruhusa waende zao. Tazama, kesho nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako, nao watafunika uso wa nchi, mtu asipate kuona hiyo nchi, nao watakula mabaki yayo yaliyopona yaliyowasalia baada ya ile mvua ya mawe. Watakula kila mti umeao kwa ajili yenu mashambani, na nyumba zako na nyumba za watumishi na nyumba za watumishi wako na nyumba za Wamisri wote zitajawa na nzige mfano wa baba zako wala baba za baba zako hawakuona. Okay, baada ya Mungu kupiga mvua kali, kuipiga Misri kwa mvua kali sana alipokuwa anapigwa huyu Mungu Shu ambaye ni Mungu wa hali ya hewa, ikapigwa mvua kali kweli kweli, vitu vikaharibiwa, vitu vya Misri, lakini Farao hakusikia. Alipokuwa anapigwa huyo Mungu Shu, sasa Mungu akasema sasa anaipiga hiyo Misri kwa nzige, ili likawa ni janga. Kwa therapia akawa anapigwa hapo, ambayo Mungu alikuwa anazuia majanga, ili likawa ni janga kubwa sana. Ikapigwa nchi ya Misri kwa nzige, ikafunikwa nchi yote mpaka ikawa giza kila mahali, hakuna hata pa kuweka mguu, kote wamejaa nzige. Biblia inasema mpaka kulikuwa na giza, yaani hakuna ardhi ilipokuwa inaonekana, na vyote vilivyokuwa kwenye ardhi vililiwa na hawa nzige. Kwa hapa alikuwa anapigwa Mungu huyu wa majanga ambaye alikuwa anazuia majanga. Mungu akawa anasema, wewe Farao unafikiri kwamba Mungu wako anaweza kazuia janga lolote katika nchi? Sasa hili ni janga kuu, hakuna Mungu wa kuzuia. Na ndipo baada ya kuona nchi imeharibika sana, Farao alikuwa anamuita Musa kwamba niombee, nimetenda dhambi kwa Bwana. Ni baada ya kusalenda kwamba sasa Mungu wangu amepigwa, ameishiwa nguvu. Baada ya mvua akamuita tena Musa baada ya kupigwa Mungu Shu, akasema Musa, Musa naomba niombee. Baada ya kupigwa Mungu Shu, amepigwa kabisa Mungu Shu huyu. Yaani akajua kwamba Mungu wake huyo Shu hawezi kumsaidia. Hivyo hivyo alikuwa anapigwa Mungu mmoja mmoja mpaka wakaisha wote miungu 10. Mungu mwingine aliyepigwa alikuwa anaitwa Mungu Ra. Mungu Ra huyu alikuwa ni Mungu wa nuru na mwanga. Utasoma kitabu cha Kutoka 10 kuanzia 21 hadi 29. Giza lilitokea Misri, giza kiasi kwamba hata huwezi ukaweka mguu. Achana na giza ile ambayo tunaweza tukatembea, lile giza ambalo huwezi ukatembea wala huoni hata mita moja, hata mguu kiasi cha kuweka mguu huoni mbele, giza ambalo halijawahi kutokea. Pigwa Mungu wa mwanga. Baada ya hapo Mungu ndipo akampiga huyu Mungu wa Misri ambaye alikuwa ni Mungu mkuu. Sasa alikuwa anaitwa Mungu Bahari, Mungu ambaye alikuwa anakaa kwenye kiti cha enzi. Huyu Mungu alikuwa ni Mungu ambaye Farao alikuwa anatawala kupitia mzaliwa wake wa kwanza. Ilikuwa mzaliwa wa kwanza anatolewa kafara kwa ajili ya Farao kutawala. Kwa maana ya kwamba ni hivi, sio kwamba anauawa tu. Yaani mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekuwa anatawala, alikuwa anashikilia kiti cha enzi cha Farao. Kwa maana ya kwamba bila mzaliwa wa kwanza kile kiti cha enzi kilikuwa hakina thamani. Na ndio maana alipopigwa mzaliwa wa kwanza Farao alisema tumekufa wote katika nchi ya Misri, tumekufa wote, tuwaachilie wana wa Israeli waende watoke. Ngoja tusome kitabu cha Kutoka 12, Kutoka 12 nadhani kuanzia mstari wa kwanza hapa. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo Basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mungu alikuwa anawapa formula jinsi ya kumchinja yule mwanakondoo, na Biblia inavyozungumza hapa, huyu mwanakondoo anayezungumzwa mara nyingi namzungumza kwamba anafananishwa na Yesu, kwa maana Biblia inasema kwamba wamkague asiwe na waa, asiwe na ila, asiwe na dosari yoyote. Na tunamuona Yesu, Pilato alimkagua akasema sioni hatia juu ya huyu mtu. Ninyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Umeona, anasema mtamtoa yule mwanakondoo, mtaweka damu yake katika miimo miwili na kizingiti cha juu. Anasema watamkula hivi. Biblia inaanza kueleza jinsi ya kumla, msimle mbichi nini na nini. Biblia inasema maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu, wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Umeona? Kwa miungu ya Misri, mungu mkuu bahari ambaye alikuwa anakalia kiti cha enzi cha Misri, alikuwa anatawala kupitia mzaliwa wa kwanza. Sio nifafanueje hapa, Mungu anisaidie. Yaani iko hivi. Farao alikuwa atawali yeye. Yeye alikuwa anatawala kupitia mzaliwa wake wa kwanza. Sasa tunaona watu wengi wanaweka mandondocha watoto wao. Yaani ili apate mali, anapata mali kupitia mtoto wake. Ndivyo ilivyokuwa kipindi kile. Mzaliwa wa kwanza alikuwa anakuwepo, lakini anayetawala ni Farao kupitia mzaliwa wa kwanza. Ile miungu ilikuwa imeungana na mzaliwa wa kwanza. Yaani ile miungu ilikuwa imeungana na mzaliwa wa kwanza. Yaani nguvu ya kutawala kwa Farao, nguvu ya kishetani ya kutawala kwa Farao ilikuwa inatoka kwa mzaliwa wake wa kwanza. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na ilikuwa akifa Farao, mzaliwa wa kwanza ndo anakuwa mrithi wa pale wa kile kiti. Ina maana kwamba mzaliwa wa kwanza atakapopata mtoto, naye mzaliwa wake wa kwanza atakuja atatawala kile kiti. Ilikuwa mzaliwa wa kwanza ndiye mrithi wa kile kiti. Nadhani utakuwa mmenielewa. Na ndio maana tukimuona Suleiman alifanya makosa sana, alimkosea Mungu. Lakini Mungu akamwambia kwamba sitakupa adhabu wewe, lakini adhabu itakuja kutokea kwa mtoto wako. Na ndio maana tunaona makosa aliyofanya Suleiman, lakini mgawanyiko wa taifa la mgawanyiko wa Israeli kuwa na Israeli na Yuda ilikuja wakati wa mtoto wake Suleiman. Ndio tunaona kuna sehemu walikuwa wanatawala Yeroboam, kuna sehemu walikuwa wanatawala Rehoboam. Ile ilikuwa ni adhabu ya kukosea kwa nani? Kwa Suleiman. Mungu alisema nitaulalua ufalme wako, kwa sababu Suleiman, Mungu hakutaka kuulalua ufalme wakati Suleiman yuko kwenye kiti cha enzi. Mungu alimwambia kabisa kwamba nafasi unayotawala ni kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, lakini ufalme wako nitakuja kuulalua kwa mwanae. Ina maana ufalme aliyekuwa anatawala Suleiman alikuwa anatawala badala ya Daudi. Lakini baada ya Suleiman kufariki, alipokuja kutawala mwanae ndo alikuwa anatawala kwa utawala wa Suleiman. Na ndivyo Mungu alipokuja kuulalua ule ufalme, kukatokea taifa la Yuda, katokea na Israeli. Soma kitabu nadhani cha, kama sikosei, ni Wafalme, sikosei, sijajua. Ngoja angalia hapa mara moja nipate Rehoboam.
Wewe angalia, utasoma kitabu cha Wafalme nadhani. Kama sikosei, kitabu cha Wafalme. Kama sio Wafalme, nadhani kitabu cha Wafalme. Nadhani. Ngoja nitafutie, nikutafutie sio mvivu. Rehoboam. Tafute Rehoboam hapa. Tafuta nijue, uone hizi habari utazipata wapi. Utazipata wapi? Ukisoma ndipo utajua siri ya viti vya enzi. Siri ya viti vya enzi. Siri ya viti vya enzi. Okay. Siri ya viti vya enzi, ngoja nitafute, niangalie Wafalme. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Sulemani anaomba hekima. Nadhani kama muungano wa Wafalme Tiro na Sidoni. Pambano ya hekalu, mengine yaliyotendeka na Suleiman. Okay, ni Mambo ya Nyakati. Ziara ya Bathsheba. Utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, utafuatilia, utazikuta habari za Suleiman. Hapa uasi wa dhidi ya Rehoboam. Mambo ya Nyakati ya Pili, utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, soma tu chote, utapata siri ya ufalme wa Suleimani na mambo yote aliyoyafanya na jinsi na siri hiyo na kitu ambacho ninachokuambia hicho. Kwa ndugu yangu, nadhani mimi nimalizie kwa kusema hivi. Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba nimekutajia miungu yote ya Misri. Miungu yote ya Misri. Na katika kitabu cha Ayubu 20:15 kinasema amemeza mali na lazima azitapike. Unajua katika koo zetu tulizotoka, katika familia zetu tulizotoka, kuna vitu ambavyo vilikuwepo vinaabudiwa hapo nyuma na mababu zetu na mababu za mababu zetu. Ndio tumeokoka. Biblia inasema katika Wakolosai 1:13, tumetoka katika ufalme wa giza tumeingizwa katika nuru yake ya ajabu. Yeye mwenyewe alitutoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao ndani yake tunao ukombozi. Lakini pia ukisoma Waefeso 2 kuanzia mstari wa 5 na wa 9, Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba Kristo alivyotutoa akatuokoa akatuketisha katika kiti cha kifalme katika ulimwengu wa roho. Kiti cha kifalme. Tumeketishwa katika kiti cha kifalme. Hivyo hatumilikiwi na nguvu zozote za kishetani. Yaani namaanisha hivi, sisi hatuwezi kumilikiwa na nguvu zozote za kishetani, lakini kuna nafasi ya sisi kuvunja vitu vyote ambavyo vinapambana. Na ndio maana Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi ni si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kitu cha kwanza, falme. Falme zina kiti cha enzi. Falme zina kiti cha enzi. Na ndio maana unakuta kuna kiti cha uganga, kiti cha mizimu, kwenye koo vipo hivyo. Na ndio maana nimekwambia, nimekupa mfano, kwa mfano rais. Rais anapoondoka kwenda mahali popote, anaondoka na kiti chake. Akienda mkoa huu anaenda na kiti chake, akienda wilaya hii anaenda na kiti chake, akienda nchi hii. Kwa mfano marais labda wa Marekani, anapoondoka wanaondoka na kiti. Kile kiti ndio kinachompa mamlaka ya kuamua na kuamrisha. Ndipo nguvu ilipo. Sasa kiti cha ukoo wenu kilikaliwa na nani na kimeamua mambo gani? Kuna watu wengine wamekaa katika hali ya umaskini, sio kwamba wamerogwa. Yaani ni hali ya umiliki wa kiti kilichokuwa katika ukoo wao ndicho kinachomiliki na kuamua maisha yao. Sasa wewe uko katika Mungu, hutakiwi kumilikiwa na viti, inatakiwa uvunje zile roho zilizo nyuma ya maagano yale ambayo waliingia babu zako, bibi zako, shangazi zako, Kulingana na kabila lako. Unavunja zile madhabahu kwa kuzitamka, unazijua. Fanya utafiti, lazima ujue. Unapopigana lazima ujue. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli alijua, alifanya analysis ya miungu yote ya Misri, akaanza kupiga moja baada ya mwingine, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kuwatoa wana wa Israeli. Akawatoa, akampiga tu mungu Baali ambaye alikuwa ni mungu ambaye anatawala, alikuwa anatawala kupitia mzaliwa wa kwanza katika kiti cha enzi cha Farao, angempiga akaondoka. Lakini Mungu aligundua kwamba hii miungu iliyopo nyuma ndio iliyotengeneza hata tabia za wana wa Israeli, kwa sababu kule walikuwa wanaishi wanaabudu miungu, nchi ambayo inaabudu miungu mingine. Kwa kuna baadhi ya tabia ambazo zilitakiwa zifie pale pale, kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya umiliki ambao ulikuwa unamilikiwa kiroho, unamilikiwa kimwili, mawazo, maamuzi, utambuzi, vyote vile vilitakiwa vipigwe pale pale, vipigwe pale pale. Hata kwa habari ya fedha, kuteka nyara, nimeshakwambia Mungu ambaye alikuwa anazungumza huyu Mungu Ekti alikuwa anatawala masuala ya fedha ya nchi ya Misri, ilibidi apigwe ili Israeli watoke na mali katika nchi ile. Kwa vitu vyote hivi vilikuwa vinapigwa, vinapigwa, vinapigwa. Yaani Mungu mlolongo wote, na kumfanya Farao kuwa moyo wake kuwa mgumu. Sio kwamba alikuwa anajifurahisha, alikuwa anamfanya moyo mgumu ili ahakikishe vitu vyote ambavyo Farao katika nchi ya Misri alivisimamisha viwe vimeisha, vimepigwa. Ndivyo ilivyo na wewe unapomuomba Mungu, unamuomba Mungu maeneo yote ambayo miungu ya babu zako iliwekwa, ambayo ilikuwa inazuia uchumi, ambayo inazuia usioe, inazuia usizae, inazuia usifunguke, inazuia ufahamu wako usikue, inazuia vitu fulani usivione. Kwa maana kuna watu wengine wamewekewa wasione mbele, wasione mafanikio, wasione nini. Ndio umeokoka lakini unaishi katika tabu, ndio umeokoka lakini unaishi katika umaskini, ndio umeokoka lakini uzae, ndio umeokoka lakini vitu vyote hivyo Mungu ametupa tumiliki, tuzaliane, tuishi kwa baraka. Sasa tunavimiliki vipi? Ni kuvunja ile miungu iliyokaa, kwa sababu ni miungu ambayo haina nguvu, ni miungu ambayo haina mamlaka, kwa sababu sisi tumehamia upande wenye nguvu, upande wenye uweza, upande wenye jeshi kubwa, ambalo jeshi hilo hakuna mamlaka ya kidunia au mamlaka ya nguvu za giza ambayo inaweza kusimama. Mara ya kwanza tulimilikiwa na vitu hivyo kwa sababu tulikuwa chini ya ufalme dhaifu. Lakini tunapotolewa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu, tunaingia kwenye ufalme wenye nguvu ambao unavunja mamlaka yoyote ambayo imesimama kinyume. Hakuna mganga yoyote wa kutisha, wala hakuna mtu yoyote wa kukuroga, wala hakuna mtu yoyote hata akienda kutambika akajizika kwenye makaburi, akaenda kutambika kaiba uchawi wa aina yoyote ambao wanaita uchawi Concord, sijui wa wapi, aende taifa gani lolote, hata akitaka kulogea angani, hakuna ambaye anaweza akakuloga wewe. Kilichokuwepo kwako mtumishi wa Mungu ni kuvunja hizo mamlaka. Biblia inasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini pia Biblia inazungumza kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakuna mamlaka iliyo juu yetu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 20:15 kinasema amemeza mali lazima azitapike. Yaani wote waliomeza mali zetu, wote wanaotaka tuwe maskini wanatapika tu. Yaani lazima wazitapike, na vitu vyote ambavyo waliviweka vinawarudia wao. Nikwambie hata Yesu alipokuwa anawatoa mapepo kwa Mgerasi, mapepo yaliuliza tuende wapi? Yesu akasema nenda kwenye nguruwe kule. Lakini sisi hatuna kusema yani pepo zozote ambazo unaziamuru zitauliza ziende wapi? Wewe unaziamuru zirudi kwa huyo huyo aliyezituma, tena zikamtese zaidi. Kwa maana laana, uganga, uchawi, kitu chochote kinachomtesa mtu kina asili. Kuna mtu yuko nyuma ya kile kitu, kuna falme iko nyuma ya kile kitu, kuna nguvu iko nyuma ya kile kitu, kuna kiti cha enzi kiko nyuma ya kile kitu. Sasa wewe unaamuru kirudi kule kule kilikotoka, na kisirudi tu kikakae, kirudi kikafanye yale ambayo kilitumwa kufanya kwako na zaidi. Kwa jina la Yesu unakiamuru kinatoweka. Kwa Kwa jina Yesu unakiamuru kinatoweka. Kwa jina Yesu unakiamuru kinang'oka, kinarudi kilikotoka. Ni mamlaka uliopewa. Cha muhimu tu ni kutamka ukiamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda hilo jambo. Unatamka kwa nisemaje? Unatamka, nisemaje? Ngoja, si nisemaje? Si nisemaje hapa? Biblia inasema kwamba yoyote myaombayo katika sala, aminini kwamba yanatukia. Yaani lolote unaloliomba, tengeneza picha ya kwamba Mungu yupo kazini. Tengeneza picha ya kwamba Mungu yupo kazini. Hata kama uoni kwamba kitu kimetokea, wewe tamka ukiamini kwamba hiki kimeshakamilika, hiki kimeshatukia. Kwa sababu Mungu si mtu hata aseme uongo. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 23:19, Hesabu 23:19, Mungu si mtu hata aseme uongo. Sio mtu. Chochote unachokisema wewe kione kimeshatokea. Kione kimeshatokea. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiza mwisho. Lakini pia Biblia inasema katika Kutoka 23, Kutoka 23:23 nadhani, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Sasa nakwambia hivi, hakika hapana uchawi juu yako mtu wa Mungu, wala hapana uganga juu yako mtu wa Mungu. Sasa habari zako zitazungumzwa huko mtaani ya kwamba Mungu amekubariki, aliyekuwa tasa amezaa, aliyekuwa maskini anamiliki mali, aliyekuwa chini amepata heshima. Habari zako zitazungumzwa kwa maana wewe umekuwa mwaminifu kwa Bwana, kwa maana wewe umetoka katika ufalme wa giza umeingia katika nuru yake, kwa maana wewe umemkubali Yesu. Habari zako zitazungumzwa. Waliotaka ufe watakufa wao, waliokulaani wamelaaniwa wao, waliotaka ushuke chini watashuka chini wao, waliotaka upotee watapotea wao. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 9:6 ya kwamba adui wamekoma na kuwa ukiwa, miji yao Mungu ameing'oa, nalo kumbukumbu lao limepotea. Mungu anatarajia kupoteza maadui zako wote, na ndivyo alivyosema. Tusome kitabu cha Zaburi 9:6, Zaburi 9 mstari wa 6, Zaburi 9 mstari wa 6, twende haraka haraka. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa, nayo miji yao uliing'oa. Miji yao Mungu ameing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea, hawataonekana tena milele. Bwana atakaa milele, bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Okay, nadhani Mungu akubariki kwa hayo machache. Nadhani umejifunza leo kwa habari ya viti vya enzi. Kiti cha enzi cha ukoo wako lazima ukijue. Jua, fanya utafiti katika ukoo wako, ni mambo gani ambayo wote mnafeli, ni mambo gani ambayo yanasumbua. Kuna mtu alienda kusimamisha kiti cha, alienda kusimamisha maagano kuzimu. Kuna mtu alikula kiapo, mababu, mabibi, au kuna mtu anafanya maagano ya kiganga katika ukoo wenu. Maana mnapozaliwa wote sio wote mnakuwa sawa. Kuna watu wanaojifanya wajanja ambao wanafanya kazi za kuua wenzao, au watu lazima wao wafe. Wakulao lazima waliwe, watu lao lazima waliwe. Hiyo ni lazima kwa jina la Yesu. Na ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba adui wamekoma, Bwana miji yao ameing'oa, nalo kumbukumbu lao amelifuta. Ni Mungu aliyesema, wala sio mimi. Ni Mungu aliyesema, na kama Mungu amesema, yeye anatenda. Ni kama ni Yesu amesema, yeye anatenda. Kwa mtumishi wa Mungu, inatakiwa muombe Mungu, fuatilia ukoo wako, pindua viti vya enzi vilivyosimama katika ukoo wako, pindua maagano yaliyosimama katika ukoo wako ili ufanikiwe. Mungu ametuahidia kufanikiwa. Biblia katika kitabu Zaburi, nimekwambia katika Zaburi ya 2 mstari wa 8 inasema kwamba Mungu anazungumza. Ngoja tusome Zaburi hiyo hiyo, Zaburi, MUNGU anasema kwamba anatupa mataifa kuwa milki yetu. 2 mstari wa 8 nadhani. Ukaniite uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. MUNGU anasema uniombe nami nakupa mataifa kuwa milki yako, nami nakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Lakini pia ukisoma Isaya 60:11 inazungumza kitu kizuri sana. Isaya 60:11. Isaya 60:11. MUNGU amekusudia kutubariki. MUNGU amekusudia kutubariki, hakuna wa kutulaani. Hakuna wa kutulaani. Isaya 60:11. Isaya 60:11. MUNGU amekusudia kutubariki, hakuna wa kutulaani. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Yaani watu wanaleta utajiri kwetu, wanaleta utajiri kwetu kwa sababu MUNGU ametubariki, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Ngoja nisome vizuri. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yako ya baraka hayatakuja kufungwa mchana hata usiku, kwa sababu umemkubali Bwana, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Wafalme wataleta mali kwako, watawala wataleta mali kwako, wapagani hata wachawi wataleta mali kwako, kwa maana Bwana amekuinua. MUNGU akubariki mtumishi wa MUNGU kwa hayo machache. Nadhani ni hilo tu ambalo nitaka tushare leo. Endelea kusubscribe na kucomment, share na watu wengine ili nao wajifunze, waone. Ni kwa sehemu ndogo ambayo mimi nimeelewa. MUNGU akubariki kwa hii sehemu niliyoelewa, na kama umeelewa na mimi nabarikiwa na wewe, na kama kuna sehemu ambayo unaona nimekosea au kuna mahali ambapo unaona hapakuwa vizuri, unaweza ukacomment, au kama una swali unaweza ukacomment pia. Lakini MUNGU akubariki kwa hiki kichache nilichokupa. Asante MUNGU kwa ajili ya hili jambo ambalo MUNGU ulikuwa pamoja nasi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. MUNGU akubariki. Amina.